Kweli mtu anaweza kapatwa na jambo fulani baya, aidha kifo ama ugonjwa, mateso ama maumivu ya aina yoyote kwenye maisha yake. Huenda kuna vitu ambavyo anakuwa alikuwa afanye vizuri, alikuwa anafanya kimakosa, alikuwa anakosea, lakini wewe kufurahia maumivu alionayo ama kifo kilichompata, mateso alionayo, ni ishara kwamba wewe upo kwenye levo za juu za kishetani, za kishetani, za kipepo. Yaani ukiona wewe unafurahia maumivu, mateso, maumivu alionayo mtu, anayoumia mtu alionayo, ujuage wewe ni shetani kabisa, kwa sababu shetani ndiye ambaye anapenda kifo ama maumivu ya watu. Na Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwamba hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Maana yake kama wewe unasema unapendezwa, unafurahia kifo cha mtu mwingine, ni ishara kwamba umeisha kuwa shetani. Kama tunakemea, tunaonya, tunakuwa tunaonya pale ambapo mtawala mtu anakuwa afanye vizuri, tunakuwa tunamonya kwa upendo, kwa namna, kwa lugha ya kutaka ageuke, kwamba sisi shida yetu inakuwa shida sio kwamba afe aondoke duniani. Sisi tunataka kwamba vile vitu ambavyo afanye vizuri, kukemea kwetu sasa watu wa Mungu, kwamba tunataka vile vitu ama mambo yale ambayo hayafanyiki vizuri, hayaendi vizuri, yale ayarekebishe, kwamba hata kiendelee mwenyewe, hata kama ni mama mwenyewe haina shida, lakini yale mambo ambayo hayako vizuri yale arekebishe, lakini sio kwa lugha ya kwamba unaona akapatwa na jambo fulani ama maumivu fulani, wewe unafurahia, unasherekea, ujue wewe ni shetani. Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba Mungu mwenyewe kama Mungu anasema hapendezwi na kifo cha mwenye dhambi. Sasa unaona, ukiona unafurahia kifo cha mtu, ujuage wewe ni shetani, upo kwenye level za juu za kishetani. Kama tunakemea wengine, tunakemea kwa lugha ya upendo kabisa, kwamba mtu aache zile njia mbaya, amgeukie Mungu.